Halo Sonko, mi naitwa Vivian Lichuma, I'm 20 years old.
Mi naitwa Maclean Diba, I'm 15 years old.
Naitwa Japhet Steven, I'm 17 years old.
Nasoma Cooperative University. Lakini hata pia mimi sina fee at all ya kulipa shule. Tulikuwa nataka tusaidie kwa msiba ambao tuliupata wiki iliyopita Tuesday. Mama yetu alishikwa and she is a single mom of us, three of us. Sisi wenyewe tulikuwa, mi nilikuwa shuleni, dadangu na ndugu yangu walikuwa nyumbani. Alikujiwa na polisi wakashikwa, wakaenda police station hapa Kila South C. Walishikwa, wakapelekwa kotini the next day, Kibra Law Court. Alikuwa framed na rafiki yake kwa wizi ambao ulifanyika katika kazi ambayo alikuwa anafanya. Tunaomba usaidizi, Sonko tafadhali tusaidie, kwa maana ni yeye peke yake tuko naye kama tegemeo kwa sisi watatu. Yeye ni single mom, hana mtu ambao anaweza tegemea. Relatives wameshindwa kuraise, tukipiga wanatuzimia simu. Tumejaribu njia yote, tunaenda tu nje, tukijaribu kuchangisha physically na karatasi za kuandikia majina, tumejaribu yetu yote, tumeshindwa hata kufikisha hiyo 60K, maana alipewa bond ya 300K na cash bail ya 100,000. Sisi wenyewe ni watoto, hatufanyi kazi, tulikuwa shule, hata school fee imekuwa ngumu. Naomba huyu hata ni dada yetu mdogo ambaye tunajaribu pia yeye ako form 1 anaelekea form 2, ako na shida ya school fee, hajalipa school fee ya mwaka mzima.
Hata nilikuwa nasema pesa ambayo hata tumechangisha ni shida, juu pesa unapata hakuna, ni tunajitegemea pia kwa chakula. Inabidi sasa tukate, tutoe kidogo kidogo tukikula, kwa sababu pia njaa tunavumilia, hatuwezi kaa njaa. Sasa hiyo pesa inabidi tunatumia, hata haipandi inashuka tu na ni kiasi, hata tunashindwa itafika aje, na huyo ndo mzazi tu peke yake tumebaki na yeye. Yeye ndo tumeishi na yeye tukijua maisha, yeye ndo angeweza kutuelekeza vizuri, hakuna mwingine. Na akienda ndani ni hivyo, si yetu imeharibika tu hivyo, yeye ndo alikuwa anatusaidia. Kwa naomba tu kama unaweza ingilia kati utusaidie, kama mkubwa tu mtu msamaria mwema utusaidie ili tukapate kusaidika.
Nilikuwa naomba kama unatusaidia tutoe mama yetu ndani, kama unaweza tulipia fee tutakushukuru, tutakushukuru vizuri sana.
Tunasema ni tutakushukuru sana ukitufanya mama yetu arudi kwetu, kwa maana haijakuwa wiki nzuri kwetu. Hatujalala wiki mzima last week, tumeshinda tu tukizunguka kutafuta pesa. Kila siku tunatoka, tunaenda tunajaribu, tunarudi, hata pesa yenye tunarudi nayo haitoshi kabisa. Hata haifiki hata ngiri moja, na tunapata pesa kiasi sana ambayo haiwezi tusaidia. Tunashangaa tunaweza saidika vipi? Maana tumeteseka na sisi ni watoto tu, hatujui tuanzie wapi, tumalizie wapi. Ukitusaidia tutakushukuru sana sana sana, kwa maana haijakuwa rahisi kabisa. Mi ndio mkubwa na imekuwa very big burden kwangu, juu sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Mara I don't, hata sikuwa najua ninaweza fikia hapa. Tunasema tu tunakushukuru tu, tutakushukuru sana ukitusaidia.
Tutakushukuru kwa vyovyote utatusaidia. Mungu atakubariki.
Tutasema ni asante kwa yeyote ambayo utatusaidia na Mungu atapata kubariki tukapate kusaidika.
Tusaidie tu sana, kwa maana hadi natembea na dadangu mdogo mpaka saa 5 usiku tunachangisha.
Kila siku, hakuna siku ya mapumziko. Kukula hadi tujui vile tunakula, kulala tunalala tu tukisema tu kesho tujui vile tutaamka, tunaamka tuna wasiwasi kila siku, tutapata wapi pesa? Mama yetu pia naye anashinda akituuliza tunapata lini, hatujui tutamwambia nini, yaani tumeshindwa kabisa. Nyumba hatujui vile tutalipa, yaani hadi tunajaribu kutafuta loan tukope, lakini hakuna hata yeyote mwenye anaweza tusaidia wakati huu, kwa maana ni wakati mgumu sana. Ukitusaidia tutakushukuru sana, kwa maana kesho tunaenda koti, ni mentioning yake, tunaenda kesho asubuhi.
Tunaomba tu kama unaweza tusaidia kwa sababu kesho ndo siku yake ya kwenda koti, ili tukapate kumpata akuje upande wetu, kwa sababu hakuna mwingine anaweza kuishi na sisi, tumebaki tu na yeye peke yake hapa duniani. Tunasema ni asante ukitusaidia.